Mtazamaji wa Global TV, ni siku nyingine tena tunakutana katika makala ya You Are What You Eat na uko na Felista Masaya hapa. Na leo katika makala haya ya You Are What You Eat tutaangazia moja kwa moja katika ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari ni tatizo ambalo siku hizi husababishwa na mfumo wa maisha tunayoishi. Na tafiti zilizowahi kufanywa zinaonyesha kuwa vijana wapo kwenye hatari kubwa ya kupata kisukari kwa sababu ya mfumo usio sahihi wa maisha wanayoishi. Kuna kisukari kinachotegemea insulin, na kazi ya insulin ni kurekebisha hali ya kisukari kwenye damu. Ikiwa ni nyingi, inapunguzwa kurudi kwenye hali ya kawaida, na ikiwa chache, huruhusu irejee kwenye hali ya kawaida pia. Na kunapokuwa na hitilafu ya kongosho likazalisha homoni hii kwa wingi, sukari hupungua mwilini, au isipozalishwa sukari huongezeka mwilini. Hospitalini aina hii ya sukari inatibiwa na ni kwa kutumia sindano za insulin na kurekebisha ulaji wa vyakula. Kutokufanya mazoezi, kukosa muda wa kupumzika na kutokula mlo sahihi, unywaji wa pombe na uvutaji wa sigara kupitiliza. Hizi ni sababu chache zinazochangia vijana kuishi katika mfumo wa maisha hatarishi wa kupata maradhi ya kisukari. Na leo basi tutaangalia suala zima la chakula kwa watu wenye maradhi ya kisukari. Yaani hapa moja kwa moja tunaangazia ulaji sahihi kwa wale watu ambao wana ugonjwa huu wa kisukari. Wataalamu wapo wengi sana kwenye hospitali zetu pamoja na majumbani mwetu, lakini wewe mwenye ugonjwa wa kisukari ndio daktari nambari moja katika kutibu afya yako. Kitu muhimu kwa mgonjwa wa kisukari ni kufahamu ya kwamba ana uwanja mpana sana wa vyakula anavyoruhusiwa kula, tofauti na mazoea yaliyojengeka miongoni mwetu kuwa mtu anayeugua maradhi haya basi vyakula vyake ni vya kipekee kabisa. La hasha. Maisha ya mtu mwenye kisukari yanatakiwa kuendana kama kawaida na anaruhusiwa kula aina zote za vyakula isipokuwa tu vile vyenye sukari. Unakula kile kilichopo na kinachokuwepo, na usijiulize ule nini, ila jiulize ule vipi hicho chakula kilichopo. Kwa mfano, nyumbani kuna pilau. Usipoteze muda na kusema mimi nina kisukari kwa hiyo siwezi kula pilau. La hasha. Kitu unachotakiwa kujua ni ule vipi hiyo pilau. Pilau ni chakula chenye wanga, na kwa kuwa vyakula vya wanga kazi yake ni kuongeza nishati mwilini, kwa maana hiyo basi wanga hutengeneza sukari na tayari wewe una kisukari, basi hautakiwi ule wanga mwingi. Sasa hapa cha kufanya ni kula kiasi kidogo cha pilau ili kuepuka utengenezaji mwingi wa sukari mwilini. Upao mmoja tu wa pilau, nyama kidogo na mboga za majani au kachumbari na samaki kwa wingi. Hivi ndivyo unavyotakiwa kula kila mlo wako. Hakikisha unakula kiasi kidogo cha wanga na kiasi kikubwa au kingi cha mboga za majani. Lakini hapa mtazamaji, leo napenda kuwakumbusha ni vitu gani mtu mwenye kisukari anatakiwa kuviepuka. Kama tunavyojua kuwa endapo kisukari hakitadhibitiwa ipasavyo, basi inawezekana kuleta madhara mengi kama vile kupata kiharusi, upofu, matatizo ya moyo, vidonda ndugu, matatizo ya figo na ini, na kwa wanaume kukosa nguvu za kiume na matatizo ya misuli na mengineo mengi. Na hapa sasa nimekuandalia mambo ambayo yanapaswa kufanywa na watu ambao wana kisukari. Jambo la kwanza ambalo mara nyingi ningependa kuwakumbusha watu wenye kisukari kuwa ni muhimu sana kujikubali kuwa una tatizo la kisukari, na inakuwa rahisi sana kubadili mfumo wa maisha uliokuwa unaishi kabla ya kupata tatizo hilo. Jambo la pili ni kuepuka kabisa kutumia vitu ama vyakula vinavyoweza kupandisha sukari yako kwa haraka zaidi. Yaani unaweza ukaepuka vitu kama soda, juice, keki, sukari, asali, na kwa wale ambao ni wapenzi wa kula vitu vingine vitamu vitamu vyenye sukari kama vile chocolate. Na vitu ambavyo unapaswa kupunguza zaidi kwa wewe ambaye una ugonjwa wa kisukari sasa ni vyakula vya wanga. Unaweza ukala matunda lakini ni baada ya saa moja baada ya kula chakula. Na jambo la tatu na la mwisho ni kuepuka kupata vidonda, kwa kuwa kama hujaweza kudhibiti sukari ni rahisi sana kidonda kuchelewa kupona. Na kwa wanawake, epuka kuvaa viatu virefu kwa sababu vinazuia damu kufanya mzunguko wake wa kawaida. Mtazamaji, na vitu hivyo kadhaa ndivyo nilivyoandaa leo katika makala ya You Are What You Eat kwa yule ambaye ni mgonjwa wa kisukari. Naamini utakuwa umeelewa zaidi unatakiwa ule nini au ni ulaji gani sahihi ambao unapaswa kutumia kwa mtu ambaye una ugonjwa wa kisukari na mambo gani ya kuzingatia na ni yapi unapaswa kuepuka. Kwa kuangalia makala hii ndani ya Global TV Online kila Jumanne kwa kila wiki, na imani utakuwa unaelimika vizuri na kupata vitu mbalimbali ambavyo awali hukuwa ukivijua. Langu jina ni Felista Masaya na nikushukuru sana kwa kuitazama Global TV Online. Lakini unapoitazama Global TV Online hatuwezi tukakuacha hivi hivi. Lazima tunakuletea vitu mbalimbali ambavyo bado vinaendelea kuilinda afya yako. Cha kukushauri ni kufika Jafar G Hardware and Machinery Company ambao ni wauzaji wa vifaa vya usalama aina zote, vifaa vya ujenzi, migodini, hospitalini pamoja na vya uokoaji kwenye majanga ya moto na maji. Fika Jafar G. Kwa wewe ambaye ni fundi mjenzi, una gereji yako nyumbani, pia unataka kufanya mambo kadha wa kadha, lakini kwa kukinga mwili wako usiadhurike na kitu chochote kwenye kazi yako, ufike Jafar G kwa sababu wana vifaa vingi ambavyo unaweza ukavitumia pindi unapokuwa ukifanya kazi. Jafar G wanapatikana Kariakoo pamoja na Masaki jijini Dar es Salaam, na pia kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawacheck kwenye namba 0753 600 099. Na kama hiyo haitoshi, kwa kuendelea tena kuilinda afya yako, unaambiwa maji ni afya. Burudika na Jambo Food Products ambao wanakupa maji ya Jambo kwa kukata kiu yako, na pia unaweza kuongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Unaambiwa sherekea maisha na kunywa vinywaji kede kede ukiwa na Jambo Food Products.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.